Mazingira haya kweli ni hatarishi kwa watoto wetu, maana mazingira yenyewe yamekaa vibaya, sakafu zimebomoka kwenye vyumba vya madarasa. Na baada ya hapo wananchi tulivyoliona, tuliambiwa kuna mchango wa harambee, tukaamua kuitikia. Na baada ya hapo kila mwananchi tumekubaliana kwa kijiji kizima kuwa inatakiwa tutoe mchango kila mwananchi 50,000 50,000. Tumekubaliana kijiji, wanakijiji wote.
Inasemekana kuna baadhi ya wazazi wamekuwa wakiwashawishi watoto wao wasifanye vizuri mitihani ya mwisho ili wawagawie mashamba. Hili likoje na unadhani ni sahihi?
Ni sahihi ndio.
Yaani likoje? Hebu elezea unavyoelewa wewe.
Yaani baadhi ya wazazi wanatambua kuwa yani watoto wanakuwa na akili, lakini inaonekana kama wazazi wanaona kama mtoto wangu si bora zaidi kumpeleka aendelee na masomo, ni bora ashike mali kuliko kuwa na apate elimu. Wao ndo wanashirikisha watoto wao kuwa ifikapo siku ya mtihani watoto mfanye vibaya ili mimi nikukabidhi mali, nikukabidhi mashamba uendelee kuyatumia.
Wewe unaonaje kufanya hivyo ni sawa?
Mimi kama mzazi ingenifikia kama mimi, kwa sababu sina mtoto ambaye amehitimu. Nina mtoto tu na nina mtoto wangu ambaye ni kweli hajachangamka vizuri shuleni, lakini endapo naendelea kumchangamsha na ningependa aweze kufaulu mtihani. Kwa maana mzazi nilifikia kikomo tu, miaka 3 sekondari nimeenda, lakini nikashindwa. Mwanangu nataka nimwezeshe kasome sekondari.
Kuna umuhimu wa watoto kuwasomesha, unaona, unadhani wazazi wa Mbega wanaliona hilo?
Wazazi wengine baadhi wanaliona hilo, ila watoto wenyewe, baadhi ya watoto wanaenda shuleni, wengine wanaobaki wenzao wale wanavyorudi wanakutana, inakuwa kama ni kundi. Mwenzio hapa ninapata pesa nyingi, mwenzangu shuleni napata nini? Bora ukimbie shule tukasake pesa.
Shukrani sana. Unaitwa nani?
Naitwa Josephina hivyo Mwanje.
Mwana kujitambulisha majina yako, hebu tueleze kwanza hali ya miundombinu kwa hapa shule ya msingi Mbega ikoje?
Hali ni mbaya, hali mbaya sana,
Kivipi?
hali mbaya, madawati hamna, madarasa okay,
Brother, ongea kwa sauti tu yani chillax yani, au sio?
madarasa hamna, hayajitoshelezi, tulionayo hayajitoshelezi kutokana na idadi ya wanafunzi kuwa ni kubwa. Madawati changamoto, vini hata meza za walimu, makabati ya kuhifadhia vitu ni changamoto kubwa sana hapa shuleni.
Walimu na wanafunzi wanafanyaje kazi zao, lakini mmelitambua hili kwa muda gani sasa?
Tumetambua almost pana kama miezi miwili changamoto, walimu wanajitahidi. Walimu tulionao ni wachache, walimu watano ambao wapo, idadi ya wanafunzi ni kubwa. Ukiangalia wanafunzi 600, walimu watano, unakuta ratio yake inakuwa ni kubwa zaidi kuliko. Ukiangalia uwiano ni mkubwa. Baada ya hizi wiki mbili kujaribu kuongea na wananchi, wananchi wamesaidia sana kwa ushirikiano kutoka kwa walimu, na tunaona na tunatarajia matarajio yetu kuwa makubwa mwaka huu, sasa kwa darasa saba na laini ya ufaulu wao mkubwa kuliko mwaka huu, mwaka jana uliojitokeza.
Wewe ndio rais wa kijiji hiki. Kwa hiyo mipango yenu ni nini sasa kuhakikisha kwamba mnainusuru shule hii hasa katika upande wa miundombinu ya majengo, madarasa, ofisi pamoja na matundu ya vyoo?
Sawa, tumejipanga vizuri, tumepanga kujenga madarasa matatu na ofisi moja ambayo tayari tumeshapata ramani na BOQ yake ya madarasa ni milioni 75, na wananchi wameshaanza kuchangisha michango, wameshaanza kutoa na wameridhia mchango ambao tumeupanga tayari, wameridhia, na tunategemea wadau zaidi ambao ni wazawa wa kijiji chetu ambao walisoma hii shule, tunategemea kuwatumia zaidi, na halmashauri inatusupport kikubwa, na tunatarajia tuwapelekee taarifa kama walivyotusupport miaka ya nyuma, watusupport na saizi, ili tatizo tuondokane nalo kabisa. Maana ni changamoto, tulilala na nataka tuamke. Hali ni mbaya, na kama mimi nimesoma hii shule na nina elimu yangu kubwa kubwa sana, ila kuangalia haya mazingira sikuridhika, na ndio kitu kilichonifanya mimi nichukue hiyo nafasi. Hii hali ya shule ni mbaya,
Mnataraji una wakazi wangapi na mchango wenu utakuwa ni kwa kiasi gani?
mchango ni kubwa ndugu yangu, kama ulivyoona mkurugenzi pale ameongea, hali ni mbaya, ili ukitangaza hiyo idadi inawezekana ikaleta utata, ila natarajia kuwa na wananchi wangu ambao tunaweza kusema nguvu kazi ni 705.
Kiongozi shule ya msingi Mbega, naitwa Mwalimu Mnyawase Henry Msuva, ni msimamizi wa shule hii hapa.
Ongeza tu sauti mwalimu.
Ni msimamizi wa shule hii hapa. Kwa upande wa miundombinu ninahitaji madarasa 17, yaliyopo ni madarasa 6. Kwa hiyo kuna upungufu au nakisia madarasa 11, hali ambayo imesababisha taaluma na utoaji wa taaluma kuwa na hali sio nzuri.
Hali inakuwaje?
Kwa kweli hali kuna msongamano mkubwa ndani ya madarasa, watoto darasa moja na watoto 80, 90. Kwa hiyo kuna madarasa ambayo unakuta kuna watoto 90, 70 ndio mwisho kwa maana namna hiyo. Kwa hiyo hali ni ngumu kimsingi.
Na kuna mikakati yoyote labda mpaka sasa hivi?
Kwa sasa nishukuru kwa wakati ambayo imeendelea kuwepo ni kwamba kuna utaratibu wa ujenzi wa madarasa 5, uchangiaji wananchi wamepewa elimu na kuja kujionea hali halisi, maana nititisha mkutano wakaja tukafanyia, wakaona hali halisi ya msongamano uliopo. Kwa hiyo wameanza mkakati wa kuanza kuchangia fedha na tunatarajia kwa mwaka huu kuanzisha madarasa 5. Na kwa upande wa ofisi nako pia tunatarajia kujenga ofisi moja kwa ajili ya kupunguza nakisi kwa maana ya ofisi ambazo zimeendelea kuwepo. Upande wa vyoo kunahitajika matundu 25 yaliyopo kwa sababu vyoo vimetitia tarehe 22 mwezi wa kwanza. Yamebomoka matundu 6, kwa hiyo kuna matundu 10. Kwa hiyo kuna upungufu wa matundu 15. Tumeanza ujenzi mara moja na mafundi wameanza kunyanyua kuta. Tunatarajia ndani ya wiki 2 tutaanza, kwa sababu fedha zimekusanywa tayari za ukarabati na zinaendelea kutumika. Kwa madarasa yaliyopo pia yanafanyiwa ukarabati, madarasa mawili tayari tumekamilisha ukarabati, bado madarasa mengine 4 tunaendelea nayo kufanyia ukarabati, ila hali bado ni sio nzuri.
Mwamko wa elimu ukoje kwa wanafunzi na wazazi?
Kwa upande wa wanafunzi na wazazi, mwamko wa elimu uko chini. Tatizo lililopo ni hasa hasa shughuli za kiuchumi. Sehemu kubwa wazazi wamejikita kwenye shughuli za kiuchumi, japo sasa kwa swala la kupeana elimu wazazi na walezi tumepeana, kuna hali ya mwamko kwa sasa. Ndio maana kwa sasa watoto wazazi kwa mwaka huu tumebadilisha tangu uniform na sare, wazazi wameitikia, lakini pia kwa mwaka huu mapokeo yamekuwa ni mazuri, hata uandikishaji umefanyika vizuri, wamewaleta watoto shule, hawajawaficha nyumbani.
Kuna dalili kwamba wazazi wamekuwa wakiwa discourage watoto wasifanye vizuri. Hili likoje?
Kwa kweli hilo ni sahihi. Mwaka 2019 watoto ambao tutarajia wafanye vizuri walifanya vibaya, na miongoni mwa watoto ambao walikuwa wanafanya vizuri kwenye mitihani yao kujipima ndio waliofeli. Sasa jambo hili lilifanyika na wazazi wa watoto husika waliitwa na watoto wenyewe waliitwa na kupewa mkakati ya kwamba watoto hao ni sharti wapelekwe shule, na kwa sababu wazazi wao wana uwezo, kimsingi wazazi wao waliofeli wa watoto wengine wana uwezo mzuri, kwa hiyo tuliwaambia wafanye juu chini na kisha kwamba watoto wanafanya shule. Tumeshirikiana na uongozi wa serikali ya kijiji, wameitwa wazazi na watoto, na hata sasa baadhi ya watoto wameshakwenda shule kwa sababu ya hilo.
Maonyesho haya ya afya na lishe unadhani kitaaluma yanaweza kuwa ni msaada kiasi gani?
Kwa sehemu kubwa mwanadamu anahitaji lishe na mlo kamili ili aweze kuwa na ufahamu na uelewa mzuri. Kwa hiyo nategemea tangu wazazi ambao wanakuwa na miliki watoto wanaweza kusaidia kwa kupata kuamsha namna maandalizi ya chakula na namna kuandalia mlo, na kwa sababu jamii inashinda kwenye mazingira ya kazi zaidi, kwa hiyo muda wa kuandalia chakula umekuwa ni gumu. Kwa hiyo kwa maonyesho haya ni elimu tosha kwa wazazi. Tunategemea.
Tunawapa watoto wetu vyakula vyote ambavyo vina viinilishe vya kutosha. Hongereni, nimeona kuna watoto wachangamfu sana, na rekodi ya kijiji cha Mbega sijaona kama kuna matatizo makubwa ya chakula. Kina mama wanafanya kazi kubwa, kazi kubwa ya ulezi. Hongereni, hongereni, hongereni sana. Yeah. Lakini sio hivyo tu, nimepita pia, tumekuwa tunaangalia shule yetu hapo jinsi ambavyo hali yake ilivyo, tukasema inahitaji ikombolewe. Ikombolewe hiyo shule. Mnasemaje jamani? Ikombolewe. Sasa tumekubaliana tushikane mikono, na sisi tukasema wenzetu wamesema wanaanza, na sisi watatuletea taarifa za uanzishaji wao jinsi walivyokubaliana namna ya kuanza, halafu na sisi tutawachangia. Hii ni ahadi, tutawachangia. Asante sana. Wenzenu Mtira pale mmewaona eh? Wameshatengeneza kitu kizuri.